Salaam. Na asubuhi ya leo ama siku ya leo ni naye ni Mary Ramadhani. Huyu ni mfanyabiashara kutoka soko la Ilala, lakini pia ni katibu wa umoja wa wanawake kutoka soko hilo. Mary, karibu sana studio.
Naam, nashukuru.
Habari za kazi?
Salama, habari za?
Pole na majukumu.
Asante, habari za.
Asante sana. Tuanze kufahamu hali ya biashara sokoni Ilala ikoje kwa ujumla kwanza.
Naam. Hali ya biashara sokoni Ilala ni nzuri tu. Yeah, hali ya biashara ni nzuri na baadhi ya maeneo, baadhi ya biashara zinaendelea vizuri, baadhi ya biashara kulingana na hali ilivyo ngumu zinakuwa usokaji wake ni mgumu. Yeah.
Na kwa upande wa wanawake ikoje?
Na kwa upande wa wanawake kweli hali ni ngumu. Zingatia umetoka kupeleka watoto shule, mitaji na mazingira ya masoko yalivyo. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake kwa kweli kwa sasa wana changamoto nyingi. Kwa hiyo hali ya biashara imekuwa ni ngumu pamoja na hali ya maisha pia.
Tuangalie kwa urefu ama kwa ujumla, nini ambacho kinafanya hali hizi mbili zitofautiane kwa ujumla ama wanaume na wanawake?
Naam. Kwa ujumla wanaume na wanawake ni kwamba wanaume, asilimia kubwa ya wanaume katika masoko si wafanyabiashara. Asilimia kubwa si wafanyabiashara, wanakuwa wanaishi kwa kutegemea wanawake, kwamba wao hawana biashara, lakini wakija wanakuwa na vitengo, wameingiza mapato ambayo si halali. Kwa hiyo wao kazi yao ni kukusanya pesa na kuendelea kufanya mambo mengine. Sasa ugumu wa wanawake unakuja pale ambapo mwanamke anakuja kufanya biashara, labda amechukua nyanya chungu kiroba kimoja. Unakuta anapata faida shilingi 5,000, lakini 4,000 nzima ataiacha sokoni. Kuanzia kulipa mapato, ataingia atalipa ushuru wa halmashauri ya manispaa ambao ni shilingi 600, kuingia 300, na pale atakapokaa 300 atalipa shilingi 400 ambayo ni kitengo cha watu wengine wamejitengenezea masokoni. Tayari ana 1,500, atanunua maji kwa ajili ya kusafishia biashara yake, atatoa 500. Tayari ana shilingi 2,000. Ana wakati mwingine anakuwa anakulipa pale ambapo ameweka biashara. Kuna watu wanapita wanachukua 1,000 moja, tayari ana 3,500. Hivyo anabakiwa na kipato cha shilingi 500. Sasa wakati mwingine hata ile biashara anakuwa amekopa. Kwa hiyo unakuta mgambo wakaja, labda muda ule wa saa 3 umefika, mgambo amekuja, wamekamata na ile biashara, anakuwa tayari mwanamke amekuwa na hali ngumu zaidi.
Na unafikiri kwa nini inatokea kwa wanawake zaidi?
Naam, kwa sababu wanakuwa ni wanyonge, uwezo wa kusurvive hawana. Uwezo wa kusurvive, mtu kujitoa kudai haki yake inakuwa ni vigumu, na si kwamba hawezi, anaweza, lakini anakuwa ametawaliwa na vitisho, na hasa viongozi wa serikali wale ambao hawana uwezo, hawako tayari kutimiza wajibu wao, kwa sababu mwanamke kama mwanamke anatakiwa anapopata tatizo kama lile, akifika ofisi ya mkuu wa soko ndio sehemu ambayo anatakiwa kutoa malalamiko yake, ndipo ambapo anafikiri atasaidiwa. Sasa anapofika pale ndio amekutana na mikono ya migambo, anakuwa hana jinsi.
Nimetazama hapa nimeona wewe ni katibu wa umoja wa wanawake katika soko lile. Mnatatua vipi changamoto hizi?
Changamoto tunazozitatua za pale, tuna umoja ule umeundwa kwa makundi. Soko lina pande. Kuna umoja wa wanawake mboga mboga na matunda, umoja wa wanawake mamalishe, umoja wa wanawake sehemu zingine. Kwa hiyo kila kitengo kinakuwa kinatatua matatizo yake, kwa sababu kuna ofisi, kuna mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti katika wanawake wafanyabiashara wale ambao wamezunguka mitaa yote ya soko, ni kwamba matatizo tunavyoyatatua, tatizo likipatikana tunalichukua, tunalipeleka ofisini kwetu, tunalijadili. Tushukuru Mungu kwamba mwenyekiti wa soko la Ilala Isa G Malisa kwa sasa upeo wa kutatua matatizo ya wanawake anakuwa yuko kipaumbele, anaweza kusimama na kuitatua, lakini anatetea pale ambapo tu maslahi yao hayaguswi, lakini si maslahi ya mwanamke. Kwa sababu kutetea maslahi ya mwanamke ni kumwachia kama ushuru, labda alipe ule ushuru halali tu wa serikali. No. Kwa hiyo tunayatatua, tuna uwezo wa kukaa tukaliangalia swala limeendaje, nikienda mahakamani tunashirikiana na vyombo vya kutetea haki za wanawake, tunalitatua tatizo hilo. Na ikitokea kama sasa hivi leo hii tuna mwanamke ambaye yuko pale ametelekezwa na mume wake, ana wiki karibia ya pili sasa, ni mzazi ametelekezwa nyumbani. Kwa sababu wanawake wote wanalala pale sokoni, tunamchukua tunampeleka ofisini kwetu, anakuwa analala hapo na kitoto kichanga.
Kwa hiyo wanalala sokoni ni chini ama wanalala sokoni vipi?
Chini, chini.
Chini.
Yeah.
Na usalama wao unakuwaje?
Usalama ni mdogo sana, na ndipo na ukatili unapoanza kutokea pale. Usalama kweli ni mdogo sana.
Inasikitisha. Tuangalie sasa nafasi ya wanawake katika uongozi kwenye soko lile ukoje?
Na nafasi ya uongozi hakuna. Nafasi ya uongozi bado hakuna, lakini tuliweza kushirikiana na shirika la Equality for Growth EFG. Tukajaribu kuandika barua, tukapigana, tukaweza kupata wanawake 25 kuingia katika halmashauri kuu ya soko, kwa sababu mara nyingi chaguzi za masoko zinakuwa za kuficha, haziwi za uwazi. Kwa hiyo ni kwamba wale watu ambao tayari wana vyanzo vyao pale ndio wale wale kama ni 20 na ngapi watapeana taarifa, unapata taarifa baadaye. Kuna uchaguzi wa soko, na anayetuangusha zaidi wamiliki wa masoko, wakurugenzi. Manispaa zinakuwa kwa kweli zina hali ngumu, kwa sababu wao ndio wanaomiliki yale masoko. Kwa hiyo tunapopeleka barua kule, wanatakiwa wao kuzitendea kazi, lakini mnapopeleka watawasikiliza. Mnaweza mkaenda hata mara 20, lakini utekelezaji wake ni mdogo sana.
Sasa swala hili nyinyi kama viongozi, ukiwa kama katibu wa wanawake na nafikiri kuna mwenyekiti na wengine wengi, mnapigania vipi swala hili kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa na wanaongoza pale?
Naam, kuna vikwazo, lakini tunajitahidi kushirikiana na media, tunajitahidi kushirikiana na viongozi wa juu, japo kuwaona ni ngumu. Tuliwahi kufanikiwa kumwona Waziri Mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa, ndio pekee tuliwahi kufanikiwa kumuona katika swala hili la ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Lakini pia tutakuwa uwezo wa fadhila kama hatujamshukuru RPC pia wa kanda ya Ilala, kwa sababu hapo mwanzoni ilikuwa unashindwa kuelewa kwamba sasa uingie wapi, kwa sababu ilikuwa zinakuja defender kuwanyang'anya kina mama biashara, wanapelekwa jela na biashara zao, labda amekosa hela ya kulipia kieneo kile anachouzia, kwa sababu vile vieneo pale barabarani unavyoona wanawake wanakuwa wamerundikana, lakini unakuta kieneo ameuziwa 300,000. Amepata matatizo, labda ameugua au mtoto ameumwa siku mbili tatu, amekuja mwingine ameweka, ameuziwa bei zaidi ya yule mwingine, ama amelala nyumbani amechelewa kuamka, amekuta mwingine ile eneo tayari limeshahodhiwa.
Pale pale.
Kwa hiyo tukawa tunashindwa tupite wapi. Lakini baada ya kupata elimu kwamba nani kazi yake ni nini na nini kinatakiwa kifanyike, tumeanza kuwa tunafuata sheria, kanuni na taratibu, na tumefanikiwa kukaa na RPC mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 23, na akafanikiwa kuzuia askari wote wa halmashauri ya manispaa ya Ilala. Ni marufuku kuingia masokoni kushirikiana na mgambo kunyang'anya mali za wafanyabiashara.
Tuangalie, umesema mlikutana na waziri mkuu aliye wa zamani Mheshimiwa Lowassa. Aliwasaidia vipi kwenye kutatua tatizo hilo?
Alitusaidia kwa barua, lakini kwa sababu ilikuwa mwezi wa 8 mwishoni mwa utawala wake ikashindikana. Lakini Mheshimiwa Mizengo Pinda naye alipoingia, tulijaribu kukutana na katibu wake pia, na katibu wake akatusaidia kutoa ushuru kwa kutoka 4,000 kurudi shilingi 2,000, ambapo ndipo alipouachia. Kwa hiyo kuonana na wale viongozi pia kumekuwa ni kikwazo kidogo. Na viongozi mnapokuwa mmepeleka zile barua na taarifa, wakiona kero ni nyingi, wanashuka masokoni. Lakini wanapokuwa wameshuka masokoni, hawaongei na wale waathirika moja kwa moja. Wanakuwa wanaongea na wale wanaowakandamiza waathirika. Kuna watu ambao wanajiita ni viongozi wa masoko, lakini wale wako pale wana magari, wana masako, na kila kitu, lakini wapo kwa ajili ya kuwategemea wale wafanyabiashara kukusanya mapato na kuingiza mifukoni mwao. Kwa hiyo wanakosa kupata kile kitu, uhalisia wa jambo, wanaishia kukaa kama ilivyo.
Kwa ile jambo wanakuwa wanalisikia tu.
Yes.
Tuangalie ugumu haswa wa wanawake kupata nafasi za kuongoza katika soko lile. Unatokana na nini? Kwa sababu tukiangalia masoko mengine tunaona anaweza kama mwenyekiti wa soko ni mwanaume, katibu labda ni mwanamke, hivyo. Pale ugumu unatokana na nini haswa?
No. Naona niseme Tanzania nzima kwa sababu nimetembea mikoa kama miwili bado sijafika, lakini tumeweza kuona ni ukatili mkubwa unaotokea, ni uroho wa madaraka.
Kule kujilimbikizia kipato kwamba tayari kule kuna mirija. Kwa hiyo watakapokuwa wameruhusu mwanamke yoyote kupenya mbele, lazima awe ni mwanamke ambaye atakuwa chini yao, hatakuwa pale kwa maslahi ya wanawake wote kwa ujumla, lakini atakuwa kwa maslahi yao, kwamba ni mwanamke ambaye atakuwa amekaa tu pale na atakuwa anasikiliza nini wanachotaka ili yeye afanye. Kwa hiyo ndipo ugumu pale unapotokea.
Shughuli kweli kweli. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hili ni Jahara kutoka hapa Mlimani TV, tukizungumza basi na Mary Ramadhani ambaye huyu ni katibu wa umoja wa wanawake kwenye soko la Ilala, lakini pia ni mfanyabiashara pale. Kama unafuatilia unaweza basi kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye soko lile ambalo ni miongoni mwa masoko muhimu kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Mary, nirejee kwako.
Na
Tuangalie hali ya ukatili wa kijinsia kwenye soko la Ilala ukoje?
Ukatili wa kijinsia kwenye soko la Ilala umekithiri. Umekithiri kiasi kwamba jinsi ya kuelezea, nafikiri waliofika Jumatano ile, waliofika watu wa TAMWA walishuhudia kwa macho na waliona wanawake kwa kujitoa wenyewe kuamua kueleza ukatili kwa kweli uko katika hali mbaya. Hali ni mbaya. Na tunasema hali ni mbaya kwa sababu ikifikia hatua mwanamke akitakiwa kufanyiwa rushwa ya ngono ama akaenda kuwekwa jela pasi na kosa lolote, pasi na sababu yoyote, na hakuna hatua zozote za makusudi zinazochukuliwa.